Mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwetu kutokana kwanza na tulikuwa na changamoto ya usafiri barabarani. Tulichelewa kufika hapa katika mji wa Ruangwa. Tuliingia leo asubuhi na mechi ni saa 10. Kama unavyojua safari ya Dar es Salaam sio mbali sana, lakini kutokana na changamoto ambazo tulizipata tulifika tukiwa tumechoka sana, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana na kuhakikisha kwamba licha ya kwamba tumefungwa, lakini tumechukua na sisi magoli mawili kwa yale matatu ambayo tumefungwa na timu ya Namungo. Tumetoka kishujaa, lakini sio kama kishujaa kivile sana. Tunaingia play off na tunasubiria tarehe ya play off dhidi ya timu ya JKT Tanzania.
Tunaweza kusema msimu huu mmekwama, mnacheza playoff.
Ni kutokana na ugumu wa mashindano. Kama unavyojua ligi yetu ni ligi ambayo mimi nasema ni tough sana barani Afrika, ina ubora. Kwa hiyo lazima tuheshimu kutokana na udhamini mkubwa ambao wadau wamejitokeza kudhamini ligi hii, na pia timu zimejipanga kikamilifu, zimejipanga katika safu ya benchi la fundi pamoja na wachezaji. Timu zimesajili haswa haswa, na pia sisi kutokana na usajili wetu mkubwa ambao tumeufanya msimu wetu wa kwanza, tumejifunza mambo mengi sana sana, na changamoto ni nyingi ambazo klabu yetu United imepitia. Kwa hiyo yote kwa yote tumejikuta tumeangukia kwenye playoff, na hilo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba msimu ujao Nyuki wa Tabora wataendelea kung'ata.
Changamoto zipi hizo ambazo mmepitia Pendo? Tuweke wazi, labda huenda ndio imewakwamisha.
Kwanza sisi ni wenyeji, ni wageni, sio wenyeji, ni wageni katika michuano hii, ndio kwanza tumeanza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo klabu yetu imepitia. Kwanza ni kutokana na ile fungia fungia ya wachezaji ambao walikuwa wanatudai katika mashindano ya ligi daraja la kwanza ambao walitufikisha hadi hapa tulipo. Kuna ile fungiwa fungiwa nyingi sana, barua ambazo tulikuwa tumezipokea. Na pili ni ugeni wa mashindano haya. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni wageni, kuna vitu vingi vingi sana ambavyo ilibidi sisi kwanza tujifunze, tukae sawa, and then msimu unaokuja tuwe tayari tumeshaizoea ligi hii. Pia imetokana kubwa sana ni kule kufungiwa fungiwa, maanake pesa ambazo zilikuwa zikiingia za wadhamini ilibidi tuwalipe wachezaji ambao walikuwa wameenda kutushtaki FIFA.
Bila shaka pia mmejifunza namna ligi inavyochezwa.
Ni kweli timu zimejipanga kikamilifu. Kwanza kongole sana kwa mabingwa mara nne hawa ni Young Africa kwa kuwa mabingwa tena na tena. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa wahamasishaji kutoka idara ya habari ya Tabora United, mimi nawapa pongezi sana timu ya Yanga, pia timu ya Azam ambayo pia imekuwa mshindi wa pili.
Ndio. Ndio. Waambie wana Tabora kwamba timu huenda inasalia ligi kuu ama matumaini ni yapi kwako Pendo Lema?
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia mchakato umeshaanza kwa wadau wa soka hapa. Kwanza kwa kuanza kuchangia tiketi za mashabiki ambao wataweza kufurika na kuweza kuwapa sapoti wachezaji wetu. Pili, kuna motisha zimetolewa kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ni Mheshimiwa Chacha pamoja na wadau wafanyabiashara ambao wamehakikisha kwamba hapa JKT Tanzania hafurukuti katika uwanja wetu wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi. Tunahakikisha kwamba JKT sisi tunamchapa, alafu tunaenda kumaliza katika uwanja wa Isamuhyo. Sisi hapa tunaambia kwamba JKT magoli mawili matatu tunaenda kumaliza Isamuhyo.